Bwana teacher, bado tuko na teacher ndugu mpenzi mtazamaji, na of course tumebahatika tena kukutana naye. Na moja kati ya kitu ambacho natamani nikuulize, jana bwana Baba Levo kama kawaida, kwanza nampa hongera sana Muha yule, anajua kuitafuta pesa, kila kukicha yeye ni madili tu. Jana alikuwa na saini deal lingine na kampuni moja hivi ambayo ni kampuni kubwa na inawezekana ikawa mpya mpya labda, ila anatengeneza mpunga mkubwa. Unajua waandishi wa habari wakiwepo maswali hayakosekani. Sitopenda kuzungumza maswali gani aliulizwa, ila alizungumza kuhusu albamu ya Konde Boy Harmonize. Alisema albamu ya Harmonize yeye hajaona ukali, na kilichofanya asione ukali kwa sababu hakuna nyimbo mpya kali yoyote kuzidi nyimbo ambazo alishazitoa awali. Na akasemaje, sasa hivi Harmonize Diamond Platnumz ameshamjulia, na ndio maana akamletea D Voice, ndo msanii pekee na sahihi wa kupambana na Harmonize. Kwa saizi ukiangalia kwenye mauzo ama kwenye ufuatiliaji wa album, Harmonize anapambana na D Voice ambaye ametolewa saizi. Zile ndo level zake, hagusi kwa Zuchu, Mbosso wala msanii mwingine. Hivyo hawezi akamgusa Diamond Platnumz pekee, hawezi kumgusa Diamond Platnumz kabisa. Sasa bwana teacher, yawezekana kukawa na ukweli mwingi ndani ya hii statement ya Baba Levo, lakini pia yawezekana kukawa na upotoshaji. By the way, maoni ya mtu ni sahihi, hatuwezi kuyapinga. Vipi maoni yako kutokana na kauli hizi mbili? Album mbovu, hakuna nyimbo kali yoyote kuzidi nyimbo zilizowahi kutoka, au D Voice ujio wake ndo amekuja kumzima Harmonize, ni kipimo sahihi cha Harmonize kama alivyosema Baba Levo?
Naomba nianze na swali. Hivi kuku na mayai nani alitangulia?
Kia Mungu, yai linatagwa na kuku na kuku anatoka ndani ya yai. Mimi sina jibu.
Nani alitangulia?
Alitangulia kuku kwa sababu tunasema Mwenyezi Mungu aliumba viumbe hai.
Vizuri sana. Basi kwenye hiyo majibu lako, Harmonize ni kuku, alafu D Voice ni mayai. Hilo la kwanza.
Lakini kutangulia sio kufika, usisahau tu.
Nakubali. Hivi.
Na umri sio kujua kila kitu.
Nakubali.
Ukongwe sio ubora pia.
Nakubali. Umemaliza?
Kuwa na mvi nyingi haimaanishi ndo una hekima.
Nakubali. Yote ni majibu.
Kutangulia Harmonize kutoka kwenye game haimaanishi anaweza kawa mtunzi mzuri zaidi kumzidi D Voice vile vile.
Nakubali.
Haya, maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni haya. Kwanza tuwe na respect. Tuwe na heshima. Heshima ya vilivyotangulia. Aisee, hakuna kichwa kikubwa kuzidi sikio. Hakuna.
Sikio kubwa kuzidi kichwa.
Sikio kubwa kuzidi kichwa. Hivyo ni kumbe nichanganya kidogo. Hakuna sikio kubwa kuzidi kichwa. Kwa hiyo turudi ni reality, tuache ushabiki, maandazi. Nasemaga kila siku. Huu uchawa sometimes unatupeleka kubaya, tunaongeaga vitu vingine vya ajabu ambavyo hatujawahi kuvifikiria. Hatujawahi kufikia kwa kuviropoka. Tunaropokaga tu. In reality kwenye album nyimbo zile mpya zilizozitoa nazitaja hapa. Sijui. Personal Trainer, Said Niga, Hallelujah, My Woman. Hizi nyimbo tangu kwangu mimi ni best songs. Except zile mbili nyingine zile Boss sijui nini mimi.
Bosi na hiyo toka moja.
Mimi kwangu ni bonus track. Sawa? Kwanza kabisa jibu la kwanza kwamba kumbe Baba Levo anajitoaga ufahamu. Kumbe anauelewa uwezo wa Harmonize. Ndio maana akasema ngoma zilizopita ni nzuri kuliko, kumbe anajua.
Haya. Kuliko alizo.
Kwa hiyo kumbe sometimes ajichitwaga ili atetee ugali, ila anajua ukweli uko wapi. Kwanza nimpongeze kwa hilo, kwa kujielewa kweli. Lakini la pili, jamani, hivi kwenye waandishi. Mimi waandishi kwangu ukiondoa Barnaba, Aslay, Mbosso Khan, yani ile ya Moto Bendi iondoe ile, sio hii sasa, ile.
Yote kwa sasa hivi
Yani Mbosso nani Aslay, ya Moto Bendi wenye jina lao.
wenye jina lao wa Beka Bella.
Yeah. Ukija kumuondoa Barnaba, hao ndo watunzi wa mashairi wakubwa. Mtunzi mwingine anayefuata kwa umeenda kuambia Harmonize,
Have to respect him.
lazima umheshimu. Kwa nini? Kwa sababu Alikiba ana nyimbo ambayo ameshazitungiwa nyingi sana, amezitoa zipo. Diamond nyimbo ngapi? Ndo anakopi na kupaste kibao kila siku. Sawa. Zuchu anakopi na kupaste kila siku. At least hata Lava Lava. He's a smart guy. Anaandika yule jomba. Sio umeelewa? Yeah. Msee kwenye uandishi, sasa hizi kwenye wasanii wanaongoza kwa kuandika ambao wako on peak. Nadhani Harmonize anaweza kuwa namba 1. Ni msanii pekee ambaye sijasikia nyimbo ambaye ameandikiwa.
Sije kusikia mtu amekiri kwamba kwa nyimbo.
Ah, ni wino wake mwenyewe. Unaambiwa ana stock ya kutosha.
Si umeelewa? Sasa tuwe tuna heshima jamani. Hivi moja nacheka, of course nacheka kwa sababu D Voice. Kumbuka kwenye platform zote Harmonize ana albamu ngapi zinazofanya vizuri kwa mwaka 2023?
23 3 3 High School Made for Us na hii iliyoingia sasa hivi sasa Visit Bongo.
Ngapi? Kumbuka kwenye top 5 Made for Us haijatoka.
Na haijawahi kuondoka.
Haijafanya nini?
Haijawahi kuondoka.
Yaani
Yaani tangu haijawahi kuondoka tangu 2023.
imebadilishana tu na hivi Visit Bongo sasa. Si umeelewa?
Naam.
Alafu niwe mfanisha na D Voice, si mdharau D Voice, si dharau uwezo wake. Naheshimu uwezo wake. Sawa? Naheshimu uwezo wake, lakini kwa level anataka kupambanishwa nayo still bado. Maana hata level za Ibra au Makavaisi bado hajafika. Bado. Kwenye waandishi Ibra, Makavoice na Hisi bado wako vizuri zaidi. Si umeelewa? Alafu kuna tofauti kubwa sana. Unajua tuchukue sijui haleluya. Sawa? Hizi mpya tu tuchukue sijui haleluya, hizi mbili, au tuchukue na ngoma pure Bongo Flava zinazoimba D Voice. Hivi unaweza kunipimia nani? Na natamani kama tuizi play kabisa hapa. Alafu uje niambie kwenye uandishi nani mzito. Majomba, acheni masiara. Tusiwe tunaropoka. Huu ugali huu tunavyotafuta ugali sometimes. Hebu tuongelee tu ugali, tusivunje heshima za watu.
Usivunje heshima zao.
Kuna nyimbo kama mbili tatu alizoziimba D Voice. Ile umaskini mbaya. Sawa? Uandishi wa wale mashairi. Melodi yake kila kitu. Hebu weka sijui hapa. Au tuache sijui. Weka matatizo.
Blaza, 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 blaza. Ile ngoma tena.
Sawa? Au acha matatizo, weka ile nyimbo anaimba atarudi. Tumeelekea ujumbe. Ili tusifanishe ujumbe huu na mapenzi, tuweke ujumbe kwa sawa.
Kwa ujumbe.
Au imbo weka ile aloimba na Mr Nice. Aloweka video King Mr Nice. Sawa. Sio unanielewa?
Basi.
Bro, kwenye uandishi jamani tu tuna heshima nyie. Kina Baba Levo sio tunaropoka tu kwa sababu kutetea ugadi. Ndio maana niliuliza swali. Wewe msanii mkongwe, mkubwa. Hivi kuna nyimbo yako ishaingia hata kwenye nyimbo gani ya Baba Levo ishapigwa hata ile kile cha television cha zamani ikipigwa nyimbo tunafurahia wasanii wetu. Channel leo ishaipigwa.
Anakuja na msanii wake sasa hivi. Anasema yuko tayari kufanya kazi na Harmonize ila aweke mpunga.
Afanye kazi kwenye nini?
Yaani kama Harmonize atatamani kipaji, maana anasema msanii wake ana kipaji kikubwa sana yule binti. Kwa hata Harmonize anamkaribisha ila aweke mpunga. Na nyimbo ikiwa mbaya hataki. Anasema kwa album ya saizi, kwa saizi hawezi kufanya na Harmonize. Hajafikia vigezo hivyo.
Kwa sababu hata yeye mwenyewe hajafikia vigezo vya Harmonize. Hapo sawa, hapo tutaenda sawa kwa sababu hata yeye pia hajafikia vigezo.
Huyo msanii.
Yaani sio msanii, Baba Levo mwenyewe hajafikia vigezo vya Harmonize.
Hapo ndo anaambia yeye msanii.
Afu hivyo wewe mwenyewe uko chini under management. Afu tena leo huwezi kummanage msanii mwingine. Jamani, jamani, mbona hivi ni vituko?
Ah, yeye anasema hayuko WCB, yeye ni chawa wa Diamond.
Brother, hauko WCB. Hivi kwanza Diamond na uchizi ule asaini chizi pale. Sasa hisi atapoteza hela zake mle.
Ana kipaji mle.
Wewe. Yaani bro, umeshindwa kutoboa kwenye mikono ya P-Funk, Majani, kinywele kimoja, Papaya Bongo Flavor, the super duper producer, mdachi mwenye asili ya Tanzania.
Majani.
Afu uje utoboe. We, hivi Diamond anatupaje hela pale kwanza? Yaani hiyo maisha yangu yote. Yaani yeye mwenyewe pale Diamond aseme true, uone kama mambo yake yataenda.
Yeah.
Alipo pale hiyo mwenyewe ni muhisani. Maana elimu yake darasa la 7. Elimu ya utangazaji 0, ni muhisani. Alafu uje umuhisani mwenzio jamani. Hivyo wewe mimi nikukaribisha hapa ndugu yangu kodi yako imesha, hebu kaa hapa jihifadhi chumba kimoja. Alafu naona unakuja unaniletea tena rafiki yako, wewe njoo tukae hapa na yeye. Wewe.
Sawa.
Bro, nishawahi kusema hichi kitu, Harmonize alikurupuka kuanzisha rebo sawa, kusaini wasanii. Unakumbuka nilisema hicho kitu?
Yes.
In reality kabisa, kwa uzuri sio kwa ubaya. Kwa sababu hii
Moja. Yeye mwenye
bro, ku run off label, ku run off wasanii, kuwasimamia wasanii ni mtihani, gharama kubwa. Sijui umeelewa? Promotion, video production, audio production,
Sababu sio kurekodi
Mavazi, sijui nini, usafiri, branding.
bado usafiri, branding.
Bro, acha kwa sababu kurupuka hata siku hii. Sio wewe. Nadhani ndio maana hata tangia machana hata amepiga hatua maradufu kuliko aliko, kwa sababu alikuwa anajibebesha mizigo mizito.
Yes.
Kwa hiyo ukija kwa Baba Levo, mimi nakubaliana, mimi nilisema ubora wa albamu hii ni 50% kwa sababu niliziondoa zile ngoma nyingine.
Ngoma zingine
Hilo nakubali. Sijaona uwezo ule ambao ninautarajiaga na kuuona siku zote kutoka kwa Harmonize. Lakini kusema hivyo kwamba eti bro, hebu nenda muulize Mbosso pale au Lava Lava au Zuchu mwenyewe muulize.
anaujua uandishi
Hakuna mtu msema ukweli kama Queen Darleen. Anaweza kaa, yani yule ni mropokaji afu msema ukweli huwa haogopi kama atatengwa na kaka au nini. Ila anaongea ukweli. Hajawahi kuficha. Na achie hiyo mbali. Diamond mpaka na matusi, kuna clip inatembea mpaka kesho. Aliambiwa mjinga una melody afu mjinga unaandika sana.
sana na
Babako kakubali, wewe nani ukatae? Wewe usisema after babako unani after Mungu, Mungu wako wa pili Diamond.
Diamond. Sasa alichokisema utafuata,
Akubali kazi yake. Anajua. Yaani katika vitu ambavyo vinamnyima usingizi Diamond maishani mwake mote ni Harmonize. He will say in front of the camera, "I'm happy, I'm happy, I'm happy for this boy." But in reality,
kichwa kinauma.
this guy, I know ametumia nguvu nyingi kumblock, but this guy is unblocked. Sio, umeelewa? But in reality, let's put heshima kwa mtu anayostahili. Tusisubiri mpaka afe ndo tuanze kumpa heshima yake. Jamani, kumlinganisha Harmonize na D Voice now, it's a huge mistake we are making very soon. Yaani at least ungeniambia Rayvanny, at least hata ungeniambia hata Mbosso, hata mashabiki wenyewe wanaweza kusikiliza. Umeona? Lakini usiniambia D Voice. D Voice kwanza, afu kibaya zaidi D Voice ni singeli yule. Singeli light song. Sawa, Harmonize ni Bongo Flava. Sasa hata ukiniambia nilinganishe, naona kana namuonea mtoto wa watu. Yaani labda ungeniambia nimweke Meja Kunta, nimweke Dulla Makabila, ndo niwalinganishe kwenye uandishi wa upande wa singeli kina Sholo Mwamba, hivyo kina Manifongo huko, si umeelewa? Kina MC umechukua maji na mafuta au umechanganya, unafikiri kinategemea nini? Si atajitenga tu.
Maji anajitenga
Mafuta yanakuwa juu, maji ya hivyo.
sehemu yake.
Kwa hiyo afu kingine nilichogundua cha mwisho kwa kumalizia, kwa nini kila interview Baba Levo huwa haishi kumuongelea Harmonize?
Anaulizwa wakati mwingine, lakini pia naye hata kwenye madili yake sometimes kabla hata kumuuliza, anapokuwa na promo bidhaa zake anamtaja katikati, anataja
Mimi si bidhaa yake haiwezi kwenda bila yule mtu.
hapo sasa.
Umeelewa? Of course jamaa ana kitu. Kwa hiyo respect to him, tumheshimu bwana. Tuache madharau kwa sababu kwanza kwenye hii album aliyofanya album hii album ambayo mimi imepata 50%, hakuna ngoma ambayo imefikia mauzo ya ngoma yote ya nani ya Baba Levo iliyofikia mauzo kwenye ngoma hizi zilizotolewa.
Yeah. Hata hizo ambazo anatoa divorce.
Haipo. Hata alizofanya yeye na Diamond hakuna. Niambie, kuna ngoma yoyote ya Baba Levo ambayo imefikisha viewers milioni 2 aliyofanya na Diamond?
Sijajua kwenye Amen.
Fuatilia.
Ngoja nitaifuatilia.
Fuatilia. Ukiona imezidi hapo maana yake iko kwenye account ya Diamond, sio account yake.
Sio akawa tena.
Upo? Yaani hizi ngoma mbovu alizosema hazijafikia mauzo ya ngoma za maisha tangia ameanza kufanya muziki na P-Funk.
Ngoma zake.
So huyu ajuza kufanya Diamond tangia ameanza kufanya muziki na P-Funk.
Pangu mwanzo.
Hivyo. Short. Kwa hiyo naomba kingine mashabiki hawa wachawa jamani, sometimes tuna
Wakati najuaga huwapendi muda mrefu, yani moja kati ya kitu ambacho kinamchefua teacher ni kuwazungumzia machawa, lakini ndo watu ambao wapo kwenye game yetu na sometimes lazima tupige nao story.
leave it aside. Tunawapa time
So nini maoni yako? Teacher akazungumza kwake na unaweza ukaacha comment hapo. Kwenye upande wa album kidogo wanaendana baadhi ya maneno kwamba teacher mwenyewe alisha criticize kwamba kitu ambacho amefanya mistake Harmonize ni kuweka nyimbo nyingi ambazo alishawahi kuzitoa, lakini na wewe una nafasi yako pia kumkosoa hata teacher mwenyewe ambaye na yeye katoa mawazo yake, hata mimi ambaye nimekuja, lakini kikubwa ni hoja bila matusi na ushauri.
na ushauri.
Yes, unapokosoa ujue msanii wetu afanye nini, kwa sababu wana watu wao wa karibu, hata wao wenyewe wanapitia haya, so yawezekana na anaitwa
Hata ukitukana toa na view structure kwamba umefeli teacher hapa, lakini ungesema hivi hivi hivi.
Okay.
We are here to learn.
Yes, kwa Tuko huru kupokea maoni, acha comment hapo.
Nothing else.